Nao walikuja kucheza na sisi, walijiandaa kama tulivyojiandaa sisi. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tumepata pointi moja. Lakini makusudio na malengo ilikuwa kupata pointi 3, imeshindikana. Na mimi tunaenda kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo zaidi. Natakiwa pia tujue kwamba ligi sasa hivi imekuwa ngumu, kwa sababu ligi imekuwa ngumu, kuna watu tofauti tofauti, timu zimekuja zimesajili maforena wapo wengi na watu naheshimu uwezo wa watu wengine, na hata Simba pia kuna wachezaji wazuri na heshimu uwezo wao. Kwa hiyo ili kufikia malengo na mimi natakiwa nifanye kazi ili kufikisha timu ambapo nakusudia mimi kufikisha, kwa sababu hakuna kitu chepesi. Lazima tunapohitaji kufika mbele lazima ukutane na vikwazo. Mimi naamini hivi ni vikwazo na mimi tutafika mbali. Cha kwanza, Simba ndo timu ya kwanza inaongoza kuwa na mabao mengi. Kwa hiyo tumetengeneza nafasi nyingi sana. Na katika mchezo wa mpira sio kila nafasi ambayo utaipata utaitumia. Zitatokea zaidi ya 10 lakini utatumia moja. Tumepata nafasi moja au zaidi ya nafasi mbili tumetumia moja. Kwa hiyo ukiangalia ni makosa ambayo tumejigharimu yametokea, yametufanya tumeadhibiwa. Ndio maana nimekuambia ukomavu wa ligi, alafu pia kutokana na ligi imekuwa ngumu kwa sababu ya Simba Queens kwenda mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kila timu inaona ina nafasi na wao ya kwenda. Kwa hiyo kila timu inakuja inajituma kadri ya uwezo wao na wao pia kupata nafasi ya kwenda. Lakini bado na washauri wa mashabiki wa Simba Queen kwa ujumla au Simba Sports Club, naamini bingwa bado atakuwa Simba Queens.
Mzee wa Mikito Nunu.